Kumbuka, cheza michezo yote, usichezee maisha yako. Maisha yako yanahitaji nguvu, yanahitaji uwezekano, yanahitaji mwelekeo, yanahitaji focus. Focus yako ni nini kwenye maisha? Umepanga kuwa nani hapa duniani? Unapanga kuwashinda, kuvishinda na kuleta matokeo gani hapa duniani? Usiishi kama kivuli leo, usiishi kama mtu wa kawaida. Amua leo kuwa wa tofauti. Hata kama watu wanakuona chini, watu wanakuona wewe huwezi, watu wanakuona wewe si wa thamani wala hauna ubora wote hapa duniani. Wewe unajiona kama nani? Wewe unajinenea nani? Wewe unajitazama kama nani baada ya miaka 5, miaka 10, miaka 20, miaka 50 ijao? Kadiri wewe unavyozidi kujiona bora, unavyozidi kujiona wa thamani, unavyojiona kuwa una nguvu na utafanikisha jambo, zile kelele za nje haziwezi kafanya kazi. Watu watasema na wameumbika kusema. Watu wameumbwa kukupinga, watu wameumbwa kukudhulumu, watu wameumbwa kukukatisha tamaa. Usisikilize sauti zao, usisikilize kelele zao. Sikiliza wewe unasema nini, unawaza nini, unatafakari nini juu ya maisha yako, unajiona wapi kwa wakati huu. Hata kama uko sehemu ambayo uko chini kwenye matope, umekalia matope, unalalia matope, sio wa thamani, lakini wewe unajiona kama nani? Haijalishi umelala kwenye nyumba ambayo muda mwingine haifai. Inawezekana unafanya biashara ambayo haileti matokeo. Inawezekana umefukuzwa kazi, umekaa tu sasa hivi huna kazi kabisa. Haiwezekani muda mwingine umeshindwa hata kuendelea na masomo. Haiwezekani umeishi maisha ambayo wazazi wako walishaondoka. Kwa hiyo sasa hivi unateseka kila siku hapa duniani. Haijalishi ni maisha gani. Muda mwingine umetengwa na familia yako, muda mwingine umeachwa na mke wako na mume wako, umekaa umekata tamaa, umejikunyata, umeshika tamaa. Lakini leo nataka nikwambie, haijalishi ni maumivu mangapi unayapitia kwa sasa, haijalishi ni mateso mangapi kwa sasa yanakukumba na unaona kwamba hivi kweli nitayashinda haya, lakini leo nataka nikwambie ushindi wako uko nyuma ya maumivu yako. Maumivu yale unayoyapata ndo njia sahihi ya kuweza kutambua wapi uelekee kwa muda huu. Usichukue yale maumivu kama chanzo cha kukudumaza, chanzo cha kukushusha, chanzo cha kukuumiza zaidi kwenye maisha. Huwezi ukatatua tatizo kwa kuleta tatizo kwenye maisha yako, ila unatatua tatizo kwa kutoa suluhu la tatizo na kutobeba tatizo ndani ya maisha yako. Wewe ni wa thamani, wewe utaishinda vita yoyote. Wewe hayo maumivu yapo tu ni ya muda, lakini kesho yako inang'aa. Amua leo kutoka chini ya meza, amua leo kutoka kwenye maumivu, amua leo kutoka kwenye majuto, amua leo kutoka kwenye mawazo ambayo yanakukatisha tamaa. Anza leo kujenga mawazo ya kujenga, hata kama muda mwingine umechoka, hata kama muda mwingine unaona uwezekano hamna, hata kama muda mwingine kelele za watu wamesha kushusha, wanakupambanisha usiku na mchana ili wakushushe, lakini leo ushindi ni wako, leo kibali ni chako, leo mafanikio ni yako. Leo utainuka, utafanya mambo makubwa ambayo muda mwingine haukutarajia. Lakini leo ukiamua kubadili historia ya maisha yako, kujinenea mambo mazuri, kujitamkia mambo mazuri na kusema mimi nitafanikiwa tu hata kama nimezuilika, mimi nitashinda tu hata kama nimeshindwa, mimi nitakuwa na afya njema hata kama mimi leo nashambuliwa na magonjwa sugu. Wewe kauli yako ndo inasubirika kwa hali na mali, kwa udi na uvumba itamkwe na ushindi upatikane. Amua leo kutamka kauli ambayo itakufanya mshindi na hakika uchukue ushindi wako. Naitwa Johaness John, nawapenda sana, nataka mfanikiwe. Anza leo kubadili kauli zako na ushindi upo kwenye kauli yako ya mwisho. Asante sana.